Wanafanya partnership na benki yenye leseni ya kutoa mikopo. Na
Mheshimiwa, ngoja waheshimiwa wabunge tusikilizane kidogo. Kwa sababu tunataka kutoa ushauri kwa serikali. Kama makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo na wananchi hawaendi benki, wanapata mikopo kupitia simu, maana yake mkataba uko kati ya benki na kampuni ya simu ambayo haina leseni. Sasa huu mkataba BOT unaukubalije kwamba wewe katoe mkopo wakati huna leseni? Ili nirejeshe hii huku kwa mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Spika, naomba niishie kwenye hiki kipengele cha kwanza, mwenzangu anayesimamia mitandao aimalizie kwenye upande huo wa teknolojia. Sisi tunachokifanya, kwa sababu mabenki yetu hayajaenea nchi nzima, kwa hiyo tunawarahisishia wananchi kwa kuruhusu benki kufanya kazi na mitandao ya simu, kumrahisishia mwananchi aweze kufikiwa kule kwenye vijiji.
Haya, asante. Asante.
Sasa kuhusu makubaliano hayo na mauziano ya teknolojia, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, waziri anayesimamia sekta aendeleze ufafanuzi.
Mheshimiwa, tusikilizane waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Spika, kazi ya TEHAMA ni kuwezesha shughuli zingine zifanyike kwa namna ambayo bila TEHAMA ingekuwa ni ngumu kufanya kazi hizo. Ndio maana kwa mfano kupitia TEHAMA tunaweza kununua bidhaa mtandaoni. Mfanyabiashara wa bidhaa fulani anatumia platform hii kufikisha fedha na wakati huo kufanya mawasiliano ile bidhaa ifike mahali ambapo inatakiwa kufika. Lakini platformu hizi hazichukui leseni ya biashara. Kwa hiyo hata hapa kinachofanyika ni hicho, kwamba mitandao ya simu haichukui leseni ya kutoa mikopo, isipokuwa kwa kuwa ni wawezeshaji wa utoaji wa huduma, wanaenda kwa mtoa huduma, wanaingia mkataba na